Unaweza ukawa na imani lakini ukawa na shaka. Tuangaliane vizuri sasa hapa. Wengi wanafikiri ukiwa na imani huna nini? Sio kweli. Unaweza ukawa na imani lakini kabla imani haijazaa shaka imefanya nini? Kuna vitu havitatokea mpaka uanze kuweka mguu wako wa imani. Mungu alipotamka akasema tu hawa ambao tunakwenda kutengeneza wafanane na sisi. Kwani Mungu yeye anakuwaje? Ni muumbaji. Anatengeneza vitu. Sasa tukija kuongelea habari ya kuunda ndege, kuunda magari, kuunda kamera, maana Mungu akakusaidia wewe ukaunda kamera, maana yeye aliunda jicho. Haleluya. Tukaunda vyote, kuna kasehemu tunasahau kwamba nako pia tumepewa. Mungu akasema nchi na itoe. Ikawa nguvu ya kutamka na mambo kutokea imewekwa kwako. Ndio maana unaambiwa usitamke ovyo. Haleluya. Wewe mtamkie tu mtoto wako. Kuna bwana mmoja kule kwetu alimtishia baba yake, amesoma soma. Ameenda shule, sasa kuna kikao cha kijiji, watu wamekaa pale, mzee wake akaongea mambo hapo. Yule jamaa ameenda shule, yuko na vijana waliosoma shule wakati huo. Kuna shule watu wakienda sekondari wanaonekana wana akili. Basi akanyosha mkono naye kwenye mkutano wa kijiji, akamwambia mzee, hivi vitu mnavyoongea ni vya kizamani sana. Sisi wasomi hatufanyi vitu vya namna hii. Sasa inatakiwa wazee mkishatupeleka shule, tukija mnatuachia tuweze kuongea ili mjue mambo yanavyokwenda. Mzee hasira zikampanda, akamwambia njoo. Kijana akaenda. Alikuwa ameweka kalamu yake hapa. Baba akachukua tu akaichomoa hivi. Akasema nimechukua kalamu yangu. Habari iliisha. Kilichomuua ni unywaji wa pombe ya gongo. Msomi. Nguvu ya maneno. Haleluya. Wazazi jizuie. Haijalishi mtoto amekuudhi kiasi gani, usije ukatamka neno baya, linakwenda kutokea. Jizuie. Haleluya. Jizuie. Sasa sikiliza hii sentence sasa ambayo anasema Elifazi Mtemani. Anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Fungu hilo hilo katika lugha ya mkoloni anasema thou shalt also decree a thing. Decree. Decree ni kutamka. Na ukitamka kitu kitakuwa. Maombi ni kutamka vitu vitokee. Nakupa mfano katika Biblia tena. Wanafunzi wa Yesu walimuona Yesu akifanya vitu tofauti na watu wengine wote. Nataka uone namna ya kudecree ili unao ukaanze kudecree, ukaanze kutamka, ukaweke matamko ya kiroho na yanatokea. Yesu akaenda sehemu akakuta mtini na unaonekana kama una matunda hivi. Yesu alivyoutazama akaenda akakosa matunda. Yesu akaomba. Wasomaji wa Biblia. Yesu akaomba. Akapiga magoti. Akatamka akasemaje? Yasipatikane. Kefa alikuwa pembeni tu pale anasubiria. Kesho anapita ile njia akaenda kuhakikisha. Alafu akamwambia, Bwana, tazama mtini ulio ulaani umefanya nini? Umenyauka. Sasa linganisha maneno Kefa anayoyaongea na Yesu anavyomjibu. Natoa homework. Hiki kisa kipo kwenye kitabu gani? Atakaye niambia kwa haraka nampa kitabu cha Jipatie Amani Moyoni. Mmekosa. Moja. Luka ngapi? Yaani kusema tu Luka, Mathayo ndio hao hao. Yupi? Ngapi? Ndio. Mathayo 10 mstari wa ngapi? Hapo umechemka. Mwingine amesema ngapi? 21. Umefuatilia kwenye simu wewe. Mimi niko huku lakini naona mpaka huko.
Aya 21. Haya, twende kwenye 21 basi msomaji. 21. 21. Mathayo fungu la 20. Tunaongelea kudecree, kutamka mambo. Mkitoka hapa nendeni mkatamke kwenye mashamba yenu. Haleluya. Mkatamkie biashara zenu. Soma fungu la ngapi hapo?
Kitabu cha Mathayo 20
Fungu la 20.
21 na
Anzia 20.
20 anaanza kwa kusema, wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara?
Ndio. 21.
Yesu akajibu naye akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka.
Ndio. Ndio. Nataka tuende sasa kwa kuzingatia vituo, kama ni koma, kama ni nukta, twende nayo. Maana kila kitu hapo kina maana. Tuanze sasa ile fungu la mwisho uliosoma hilo. Kila mmoja asikilize, hata kama ulikuwa unasoma, naomba sasa usikilize. Acha kuangalia hapo. Sikiliza upate point. Ndio.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, imani, msipokuwa na shaka.
Akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, Twende sasa vizuri. Mkiwa na imani, kuna koma au kuna nukta?
Kuna koma.
Kuna koma. Kwa cha kwanza kabisa mkiwa na
imani,
alafu baada ya hapo ni nini?
Msipokuwa na shaka.
Msipokuwa na Kwa unaweza ukawa na imani lakini ukawa na shaka.
shaka.
Tuangaliane vizuri sasa hapa. Wengi wanafikiri ukiwa na imani huna nini? Sio kweli. Unaweza ukawa na imani lakini kabla imani haijazaa shaka imefanya nini? Nakupa mfano. Baba wa imani ni nani? Ibrahim. Akaenda Misri, akamwambia Sara, tunaenda kule na wewe mzuri, wataniua wakuchukue. Kwa hiyo tukifika sema wewe ni nani? Hiyo ni imani. Tunaanza kuelewana sasa eh? Kwa Yesu anasema cha kwanza muwe na imani, lakini msiwe na shaka. Sasa utaiondoaje shaka? Kinacholeta shaka cha kwanza ni kuuliza maswali, lini, namna gani. Yaani hata mtu akiomba sasa hivi anapiga magoti, Mungu nisaidie hiki na hiki, alafu anaanza kuuliza hivi atanitendea lini? Alafu atatumia njia gani? Unatafuta ada ya mtoto wako 600,000. Mungu, najua unaweza yote, naomba unitendee mtoto wangu aweze kupata ada. Imani yako imefanya kazi, maana umemwambia Mungu. Hapo una imani safi kabisa. Namba mbili, unaanza kuitia sumu, atanileteaje? Sina hata ndugu ambaye anaweza hata kuwa na 50,000 ukoo wote. Hii inatia sumu imani. Hata mimi nilikuwa kama wewe hivyo hivyo. Nilikuwa naweza kumwambia Mungu jambo, alafu naanza kujiuliza itatokeaje? Itatokea. Hiyo ni sumu. Usimuulize Mungu atatendaje, hata akikusimulia hutaweza. Njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu. Amini anaweza, ana watu maelfu. Njia zake ni nyingi sana. Msione nikipiga kelele hapa mibarani naongea hivi naongea hivi. Mimi nimesoma kwa muujiza. Haleluya. Kuna saa ilikuwa inafika sina ada. Unakaribia kufukuzwa, lakini from nowhere Mungu anaibua tu mtu pop. Haleluya. Chuo kikuu sijasoma kwa shida. Nilikuwa namiliki TV ya Hitachi yenye kamgongo kachogo kale. Yaani kuna saa unaona kabisa mambo hayaendi, lakini unashangaa Mungu analeta baraka pap. Tatizo letu tuna tabia kumuuliza Mungu, hivi utatenda lini? Utatendaje? Umewahi kuona mtu ambaye analima shamba alafu kila siku anaenda kuchungulia kwamba, yani umeweka mbegu leo, kesho na bwana unaenda wapi? Naenda kukagua kama zimeota. Si ni jana tu. Tuna muda wa kukagua.
Asione shaka. Endelea kidogo ndugu yangu hapo.
Anasema mtafanya si hilo la mtini tu.
Hakuna kitu umeruka. Anza mwanzo. Hapo hilo fungu lilomalizia hilo. Lianze tena.
Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu,
Amini naam, msipokuwa na shaka, mtafanya sio hilo la mtini tu. Kumbe ulikuwa uko sahihi.
Lakini hata mkiwaambia mlima huu,
Lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka,
ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka.
ndio, Na mimi nikuulize swali, katika maisha yako ya Ukristo mpaka leo umewahi kuhamisha hata kokoto? Yaani tuache habari ya mlima, kokoto. Na mimi nawaambia kabla ya kuombea mgonjwa apone, ombea kuku wako kwanza. Yaani wana kideri pale goma kabisa hawafi hao. Na watamkia uhai kwa jina la Yesu Kristo. Imani nataka mazoezi. Haleluya. Usikae tu ukasema itakuja tu. Hapana, karama iko ndani yako. Maana Yesu amesema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu wata. Yote aliyosema hapo ni ya kwako. Haleluya. Amini. Kabla ya kwenda kukemea pepo kwa mtu atoke, kemea balaa na mikosi. Umepewa mamlaka hiyo, ifanyie kazi. Ita wateja kwenye biashara yako. Haleluya. Kuna katoto kalinifurahisha sana. Yaani unajua kuna watoto wananisikiliza kwenye TV mpaka wananipa raha kweli kweli. Wanafanyia mazoezi kweli. Sasa mama yake, nimeenda kwenye makambi pale, no, ilikuwa sio makambi, ilikuwa ni kwenye siku 10 za maombi hapa Dar es Salaam kwa Pastor Mjema hapo. Luguruni. Sasa mama akaniambia, Pastor umekuja, nataka nikuonyeshe mtoto ambaye huyo mtoto akitoka shuleni lazima tumwekee kidogo akusikize dakika 2 ndipo aendelee na shughuli zake. Anasema huyu mtoto ni wa ajabu. Nikasema huyu nataka kumuona. Kakaletwa jioni pale. Ile kameniona kakanikimbilia. Akasema Pastor, nafurahi leo nimekuona. Nilimwambia Yesu, siku tu ikitokea nikutane na wewe na jambo langu nimeamini ndio ishara kwamba litakamilika. Sasa nikatamani kujua imani ya mtoto. Mamake amemsifia sana. Anasema yeye alikuwa anasumbuliwa sana na masomo darasani. Shida yake ni kwamba anasema mwalimu akifundisha anampata vizuri na anaweza akaandika. Anaandika vizuri. Anasema ile wakati wa mitihani ukija vyote vinapotea. Sasa siku moja sema nikakusikiliza ukifundisha. Ukasema imani tuingize kwenye vitendo. Na ukasema tusige kila kitu kwako. Kila mtu ana imani yake. Mtoto mdogo anaongea vitu utafikiri mtu mzima kabisa. Nikamwambia sasa ukafanyaje? Anasema kuna siku nikaenda kwenye daftari notes. Nikafanya hivi kwa imani. Na mimi nikatamani kujua nini kikatokea. Anasema pastor, kumbukumbu zilirejea. Sasa na wewe usije ukaenda ukaiga. Kila mtu na imani. Unajua Mungu anawafikia watoto kwa level ya kwao. Na wewe atakufikia kwa level kila mmoja ya kwake. Mungu haangalii ni mtoto au ni mdogo, akifanyia mazoezi imani anamtendea kwa level ya kwake. Ninatamani baada ya makambi haya nendeni mkafanye mazoezi ya imani. Nenda lizunguke shamba lako la nyanya. Ukilitazama namna hii, ona nyanya zikiwa zimejaa kwa imani. Kuna wakati imani yako itapimwa. Kila imani lazima ipimwe. Ikipimwa kuwa imara. Kuna saa utasema, utaona kana kwamba havitokei. Endelea kutamka na kukiri. Israeli wanavuka. Biblia inasema kwamba Yordani ilikuwa imejaa mpaka kingo zake.
Musa au Yoshua? Yoshua ndiye aliyetoa maelekezo hili. Akasema nyayo zitakapokanyaga kingo zote na maji yatagawanyika. Kuna vitu havitatokea mpaka uanze kuweka mguu wako wa imani. Kama nitakukwaza unisamehe. Hii ni kwa ajili yako, ukiichukua itakusaidia. Mungu hajakupangia wewe kuishi nyumba ya kupanga. Biblia iko wazi, inasema watajenga nyumba na watakaa. Najua ile andiko ingo analipeleka kule kwenye ujio wa Yesu, nchi mpya. Kalisome vizuri, msikimbilie sana yale maandiko, nenda taratibu. Ukiniambia ile andiko linahusu habari ya nchi mpya ambayo tutapewa, na mimi nitakuuliza katika ile andiko kuna sehemu inasema hivi, kama yalivyo maisha ya mti ndivyo atakuwa maisha ya watu wangu, na mtoto atakufa na miaka 100. Mbinguni kuna kufa? Tumekaa kizembe kwa muda mrefu, maana hatujui mamlaka tuliyopewa. Acha kujitamkia mabaya, decree, tamka. Mungu atusaidie sana. Ukiunganisha fungu la Ayubu 28, Ayubu 22 fungu la 28 na 29, ukiunganisha mafungu mawili kuna content nzuri ambayo nataka uisikilize hapa. Pale anaposema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. 29 anasema hapo watakapokuangusha. Hey, jamani unasikia vizuri hiyo eh? Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Shida wewe ukiangushwa unasema watu wana roho mbaya, msiwaone hivi. Mimi niliwasaidia kabisa, ona walichonifanyia. Mungu anasema hakuna. Kama imetokea amekuangusha, sema kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Haleluya! Acha kunyong'onyea, unanyong'onyea, naona hali ni ngumu, uchumi mgumu, anakwambia hakuna. Nilikuwa na biashara iko juu, umeanguka. Tamka kuna kuinuka tena. Utatamka. Umepewa nguvu ya kutamka, ni juu yako kutumia sahihi au vibaya. Ni wewe mwenyewe uchague. Hesabu 14:27. Je, nichukuane na mkutano mwovu huu unung'unikao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli wanung'unikao. Usisome wewe, andika tu alafu unisikilize. Kuna kitu nataka ukipate muhimu sana. Sikiliza hii. Hesabu 14:27 na 28. Je, nichukuane na mkutano mwovu huu unung'unikao hata lini? Kunung'unika. Badala ya kudecree mambo yatokee, unafanya nini? Ona wamenifanyia hivi, ona imekuwa hivi, ona. Mungu anasema ah. Sasa sikiliza, matokeo yake ni nini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Maana mara nyingi kuna kauli hii tunaisema, mimi nina dhambi gani ambayo Mungu hanijibu maombi yangu? Nimekosa nini? Au sijui kuomba, au. 28. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Unajua walisemaje? Umetuleta hapa jangwani tufie. Mungu akasema ndicho mmekitaka. Mnakumbuka niliwaonya hiyo kitu eh? Usijitamkie vitu, naona sasa huyu mwanamume ataniua. Atakuua. Atakumaliza tu. Mungu anasema si ndivyo mlivyosema eh? Songa mbele. Naona huu ugonjwa sinyanyuki. Sawa. Utapewa. Wanazuoni wa kanisa la Sabato wana kitabu chao kinaitwa Bible Commentary. Kinadadavua mafungu moja moja. Katika volume ya 3 ukurasa wa 1010 Na nukuu maneno haya: ulimi unaweza kuharibu sifa na kumsukuma mtu katika umaskini au kifo. Pastor Ikubiro, kitabu chetu hicho. Mnakumbuka niliwaambia kwamba katika watu ambao Mungu atawahukumu sana ni Wasabato. Maana wana vitu. Niwaambie, mkiwa kwenye kanisa ikafikia level mnachangisha milioni 20 mnarudia rudia, kuna tabu hapo. Niliona kanisa moja pale Korogwe, dhehebu fulani nalihifadhi. Mchungaji alisimama, alikuwa anahitaji kupata fedha kwa ajili ya, nadhani kwa ni kumalizia kanisa au ujenzi, kitu kama hicho. Sasa akawapanga watu kulingana na kanda wanakotoka. Yule mchungaji akasema tu watu wote kutoka Rombo upande huu. Warombo wakaja. Haya, sijui wa kutoka wapi, wakaja. Wa kutoka Iringa wakaja. Wakapangana hapo. Akaambia sasa nyie Warombo natafuta milioni 10. Sijui hao hapa milioni ngapi. Akagawa akamaliza. Akasema kwaya ije iimbe. Kwaya ikaendelea kuimba akamaliza. Leteni mahesabu. Mahesabu kuja milioni 80. Hapo najua hilo kanisa lina baraka ya uchumi. Na kwa nini nasema yote haya? Nahitaji tuyachukue kwenye vitendo, tuanze kubadilika. Sikia hii sentence. Ulimi unaweza kuharibu sifa. Alafu nimeshangaa kumbe hata hii Bible commentary imenukuu kwenye gazeti la Review and Herald la mwaka 1977. Ulimi unaweza kuharibu sifa na kumsukuma mtu katika umaskini au kifo. Ingawa ni mdogo, ulimi unaweza kufanya madhara makubwa ukitumika kwa kuzingatia mapenzi ya Mungu ili kubariki, kufariji au kutangaza injili ya ufalme. Ulimi unaweza kufanya mambo mema makubwa. Wale wanaopenda ulimi, wanaofurahia na wanaoacha udhibiti wake huru watafanya madhara makubwa, lakini madhara hayo yatawarudia wenyewe. Ukisikia madhara hapa haina maana negative, inaweza kuwa negative au positive. Kwa wakati mwingine ukiamka tu asubuhi kuna kawazo kanakujia, kanasema hey, leo utakiona. Pale pale yakija tu ya mawazo, biashara ni ngumu. Si ndio hizo kauli zinakuja hizo, eh? Biashara ni ngumu. Pale pale geuza kauli haraka sana. Sema mimi ni mtoto wa kifalme. Baraka ziko kwangu na kila nalogusa limebarikiwa. Nenda ukafanye hivyo. Mungu atusaidie sana. Nakumbuka jana, ni jana nadhani. Jana niliwaonya kuhusu mtu anaongea maneno kwa utani. Eh? Yaani ile kutania tania, naona yani hii ngazi itanivunja mguu. Bwana usiseme nilikuwa natania tu. Si ndio hizo kauli hizo, eh? Katika matumizi ya lugha, na nukuu kitabu kimoja kwa wale ambao mnapenda kuandika, kinaitwa Education. Nadhani kwa Kiswahili ni elimu halisi. Si ndio kimeitwa hivyo Kiswahili chake? Elimu ya kweli, elimu ya kweli. Education, ukurasa wa 236 mpaka 237 utapata hii vizuri. Nafanya tu summary. Katika matumizi ya lugha, labda hakuna kosa ambalo wazee na vijana wanapuuza kwa urahisi kama usemi wao uliosemwa kwa haraka bila subira. Wanafikiri kuwa ni kisingizio cha kutosha kusema nilikuwa nimesahau na sikumaanisha nilichosema. Lakini neno la Mungu halichukulii jambo hilo kwa urahisi. Maandiko yanasema, je, waona mtu aliye mwepesi wa kusema? Afadhali kumtumainia mpumbavu kuliko yeye. Asiyezuia roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Kwa muda mfupi, kwa ulimi wa haraka, wa hasira na wa kutojali, inaweza kufanyika uovu ambao toba ya maisha yote haiwezi kufuta. Hey. Mioyo iliyovunjika, marafiki waliotengana, Maisha yaliyoharibika kwa maneno makali ya haraka ya wale ambao wangeweza kuleta msaada na uponyaji. Kuna asemaye asemavyo kwa kuchoma kama upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Haleluya! Ulimi wa mwenye haki ni nini? Bariki wala usilaani. Tumia maneno yako katika maombi. Mwisho kwa siku hii ya leo, maombi ni njia ya kurusha silaha za maangamizi katika vita ya kiroho. Narudia tena, ni njia ya kurusha silaha za maangamizi katika vita ya kiroho. Hebu fikiria uko katika mashambulizi, iwe ni mawakala wa shetani wanakushambulia. Tulia tu, fumba macho yako pale ulipo, ukatulia kabisa. Alafu amini ya kwamba wakati ule unapoomba katika moyo wako umetulia, nguvu ya moto inakwenda na kuwapiga wale kule walipo, nguvu za giza na mawakala wake. Hicho kitu ni kweli na kinatokea. Haleluya! Ni kweli na kinatokea wakati huo huo. Naomba unisomee kwa haraka haraka kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 fungu la 8. Alafu mchungaji utanitafutia Petro, Kiswahili cha kisasa kwenye andiko hilo hilo, Kiswahili cha zamani na cha kisasa kama itawezekana. Fungu la sura ya 5 fungu la 8. Naanza kusoma micha zamani. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Soma Kiswahili cha kisasa usikie maneno yake.
Anasema muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka.
Haya, mimi ngoja niisome alafu utamalizia baadaye. Muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Anaposema mkeshe, hana maana ukae hivyo, ila anasema kuwa makini, kuwa macho. Maana kila saa yuko hivi tu akitafuta. Kila saa yupo anatafuta, kila saa anatafuta kaupenyo ili ameze mtu. Lakini ukiona chochote na ukahisi ni cha kiroho, rusha silaha haraka. Haleluya. Nataka nitoe tu mfano ukusaidie. Nilikuwa nasafiri kutoka Dar es Salaam na kuja Morogoro. Wakati huo tulikuwa tuko ECT. Nimepanda kwenye gari tukakaa pale. Mtu ambaye tumekaa naye kwenye lile basi, dalili nilizoziona tu zilikuwa haziko sawa sawa. Kwanza, mapete aliyovaa mkononi ya kutosha. Yaani mpaka unajiuliza hivi ugali anakulaje? Yamejaa na macheni. Na harufu tu unaisikia kama ametoka kujifukiza udi hivi karibuni. Jamaa amekaa hapo akatoa kidubwasha chake fulani hivi, naongea kwa lugha ambayo nyewe mtanielewa. Kile cha kushika. Umenielewa eh? Anaendelea nacho, anaendelea nacho hapo. Mara anapokea simu anaelekeza watu hapo, si ufanye hivi, ufanye hivi. Nikashtuka sasa hapa huyu niliyekaa naye sie. Nafsi imegoma lakini ndio siti yenyewe. Nikashika mkono wangu wa kulia hapa kwenye siti chini. Mabasi yetu ya wakati huo, sijui siku hizi wameshabadilisha, ni yale mabasi ambayo umekaa siti ni haijagawika. Simenielewa eh? Kwa nikashika hapo tu nikaanza kutamka moyoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu nabadilisha hiki kiti kiwe moto. Kwa imani tu nimetulia hapo. Naendelea kuongea, naendelea kuongea ndani ya moyo wangu. Jamaa pale alipokaa akaanza tu kusogea kama kawaida tu hivi. Yaani pale kwenye kiti pale unaona hayuko comfortable. Nilivyoona hivyo na mimi ndo kama amenichochea na mimi nakoleza. Uongezeke. Moto uongezeke. Kwa jina la Yesu uongezeke. Jamaa tu akanyanyuka kidogo akamwambia, Konda, naweza nikakaa pale Pale nyuma pale. Akamwambia hamna mtu pale, unaweza ukakaa. Huyo mimi kunasema asante Yesu, ngoja nikae kwa uhuru. Ngoja nikae kwa uhuru, maisha yasonge mbele mpaka tufike Morogoro. Hamjajua nguvu mlionayo. Hapa Iringa hapa Iringa. Hapa Iringa. Kuna sehemu moja nilikuwa napenda sana kulala kila nikifika hapa. Mtandao wake uko vizuri sana. Nilala hapo siku moja, nikafanya maombi usiku kwenye chumba. Nisikia tu Roho Mtakatifu ananisukuma, omba, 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 omba. Nikaamka ile masaa, nikaanza kufanya maombi. Kufanya maombi nasikia chumba cha pili huko, vurugu mechi. Vurugu mechi. Kumbe mtu mwingine wa chumba kingine naye akasikia ile vurugu, akapiga simu mapokezi. Kuna fujo humo ndani. Wale wakaja. Wakafungua ili waone kuna usalama gani hapo ndani. Wakuta hapo fujo ni kubwa kweli kweli hapo. Maana ilibidi msaada wa ziada kuweza kufungua pale ndani. Mimi niko huko tu na mimi naanza kujiuliza ni kitu gani. Baada ya muda sinagongewa kwangu sasa. Yule dada wa mapokezi. Gongo gongo. Samani pastor, amka. Kuna nini? Kumbe yule ambaye anahangaika pale, wakati anamuuliza una shida gani? Unaumwa? Akamwambia a, siumwi. Kuna moto unatokea chumba hiki hapa. Kumbe yule dada sasa, kwa sababu ananifahamu ni mchungaji, akajua. Sasa anagonga, fungua fungua. Kuna nini? Asema, pastor, Mungu amekuita ufanye huduma hapa, amka tu mtu wa Mungu. Unajua umechoka ila ukafanye huduma. Kuna nini? Sema njoo njoo njoo. Kufika pale nakuta mtu anagaragara, tukafanya maombi, alikuwa na pepo akamtoka. Namuuliza ilikuwa kuaje? Anasema alianza kuhangaika. Kuconnect ule muda wa maombi nilioanza ndio exactly ambao ameanza kuhangaika. Nikamuuliza kuna nini? Anasema nilikuwa tu nasikia kuna moto unatokea upande huu. Nikamwambia Bwana alipanga nilale hapa na wewe ulale hapa ili ufunguliwe. Habari njema ni tumeshambatiza, anasali nadhani hapo Mbeya, sijui ni kanisa gani pale, ameshabatizwa kwa tukio moja. Hebu fikiria wote tulioko hapa tukaondoka na nguvu ya Mungu, tukaenda pale mtaani wote tukaanza kusambaza moto, tunagawa moto mtaani. Haleluya. Mungu atusaidie sana.